Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni maandamano katika somo wa kanda hii katika parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, na mwongozaji wa leo ni baba paroko wa parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Father Jovin Bakekera.
Nitafurahi kwako Bwana. Nitajongea altare ya Mungu, Mungu wa roho ya roho yangu. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Bwana akamuinua kuwa agano la amani na akamfanya mkuu kusudi ukuhani uweze kuwa na heshima milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa leo jioni hii kuadhimisha misa ya kanda yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ya Makuburi. Tupo hapa leo kuadhimisha misa kwa heshima ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, msimamizi wa kanda yetu ya Makuburi. Misa hii tunaiadhimisha leo, lakini kwa haki ilipaswa kuadhimishwa tarehe 22 mwezi wa 10. Sikukuu hii inafikia tarehe hii, lakini pia kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni Dominika, lakini pia hatukuweza kuwa na nafasi ya kufaa, basi ikaletwa mpaka siku hii ya leo. Hongera sana kwa kuadhimisha sikukuu ya mtume wenu kama kanda. Wazungu wanasema better late than never, afadhali uchelewe kuliko kukosa kabisa. Sasa ninyi mmepanga mambo yenu yakapangika, basi siku ya leo tunaadhimisha sikukuu hiyo ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Makuburi. Basi hongera sana. Pamoja na nia, tuna nia zifuatazo pia. Wanakanda wanamshukuru Mungu kwa kuadhimisha misa takatifu ya kumbukumbu ya msimamizi na mwombezi wao Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Wanakanda wanamuomba Mungu awajalie moyo wa upendo, mshikamano, msamaha ndani ya kanda kama alivyoishi Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Pia wanamshukuru Mungu na kumuomba awajalie Frater Delphinus Karatunga afike lengo lake la kupata daraja takatifu la upadre. Pia wanawaombea watoto na vijana kanda yao wapate mwamko wa utume wa miito mitakatifu ya upadre na utawa. Wanawaombea waamini wa kanda ambao wanaishi pamoja bila sakramenti ya ndoa waweze kubadilika na kufunga ndoa takatifu. Kwa ajili ya kuwaombea marehemu wote waliozikwa katika makaburi ya Makuburi, Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni na kuwaombea marehemu wote wa kanda, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu awapokee kwenye nuru ya milele mbinguni. Pamoja na nia hizi, basi kila mmoja wetu nia yake aliyo nayo ndani ya moyo wake, basi aiweke mbele ya Mwenyezi Mungu, zote hizo zipokelewe na azitendee kazi, awajalie kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo. Tukiri dhambi zetu tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.